Na Mnandi wanakuambia kwamba ingekuwa ni Supu Day mapema, wananchi wamejazana, lakini kwa sababu ni siku ya wananchi kuingia uwanjani.
Ya Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Nashukuru sana leo umenifuata kwenye viunga vangu vya uraiani hapa mambo leo bia hapa ABC. Nafurahi sana. Ndugu zetu najua wao washazoea mtelemko. Mwisho wa siku saizi wanatafutana yani wapi washike. Sisi tiketi tushamaliza siku tatu kabla. Saizi sisi tunakula bata tu. Tunasubiri muda ufike twende tukaangalie boli. Maana uwanja umeshajaa kabla ya siku. Ya.
Simba wanaweka rekodi kama ambao waliweka msimu ambao umepita. Unadhani mashabiki wa Simba ni nini hasa ambacho kinawafanya wafanye hiki ambacho watani zao wanashindwa kukifanya, au watani wenu Young Africans mashabiki wao wanashindwa kukifanya?
Sisi ni desturi yetu yani toka miaka hiyo. Yani sisi tunapenda mpira. Afu wengine wanapenda ngoma. Sasa ukiwa unapenda ngoma na mpira hivyo vitu viwili tofauti. Mpira wanacheza binadamu uwanjani na ngoma pia wanacheza binadamu uwanjani. Lakini kwenye kucheza kuna utofauti. Sawa eh? Na hata ladha yake ni utofauti. Kwa hiyo sisi tunapenda mpira, mpira unaingia kwa pesa, ngoma unaingia bure. Kwenye ngoma hamna kiingilio. Ina maana wao wanapenda sehemu za bure. Sasa sisi tunapenda mpira, afu wanapenda ngoma. Ndio maana hichi kinachotokea watu kama wanashangaa, sisi tunawajua toka miaka hiyo. Hawa watu wa slope yani. Yaani wao kupenda bure bure, jengo wamepewa bure. Umeona bwana? Maeneo kule walipewa bure na Makonda kujenga viwanja. Yaani wao kila kitu cha bure. Hakuna kitu ambacho wananunua pesa yao waende sehemu kwa pesa yao. Kwa hiyo washazoea bure. Kwa hiyo mambo sio ya kushangaa kwetu sisi, tunayajua muda mrefu kwamba watu wa free boat wanapenda loser.
Kwa unaamini ya kwamba Yanga viongozi wao watatoa tiketi bure kwa mashabiki kuingia uwanjani, kwamba wamegoma kabisa kununua?
Ndio kinachoelekea. Hamna atakayenunua mpaka sasa unaambiwa tiketi zilinunuliwa 5% tu. Toka zitangazwe leo ni siku ya 4, lakini 5% tu tiketi. Sasa 5% kuna nini? Wakati leo Jumaa ngapi? Leo si Alhamisi, kesho Ijumaa, wana siku ngapi? Siku tatu ya 4 mechi. Sasa kuna nini hapa? Watamaliza hizo? Kwa sababu kwanza wana mambo mawili kinachowafanya tiketi wasinunue. Mimi nilisema muda mrefu tu. Uwezekani wewe umeandaa nguo yako sikukuu, unaenda kuitumia ile nguo kabla ya muda. Je, siku ya sikukuu mimi nikivaa ile nitasemekana nimevaa nguo ya sikukuu? Sio nguo tena ya sikukuu. Na nilijua kwamba kuna watu hawezi kuja, kuna watu kutoka mikoani. Hawezi kuja hapa eti kwa ajili ya utambulisho. Wanaenda kumtambulisha nani? Wakati wachezaji wamewaona, Shetani wamemuona kule na kachanika nyama za paja, hawamuoni msimu mzima. Boka, Dube wamemuona. Jambareke wamemuona. Clatous Chota Chama ambaye sasa hivi yeye ni banda la maonyesho ya 88 kaonekana. Sasa hizi kila sehemu unapokwenda, hata wale wanapochangia damu zile Simba Sports, ukienda mabanda ukikuta utakuta namba 17. Yaani ni banda la maonyesho sasa hivi.
Kwa unaweza kusema kwamba mashabiki wa Young Africans hawana ile nguvu na moyo wa kununua tiketi kwa sababu hawana kitu cha kwenda kukishangaa. Yaani kama ni wachezaji wao wote wameshaona katika mechi za Afrika Kusini.
Ya, sasa una kitu gani cha kushangaa? Hata wewe binafsi unaambia bwana twende tukaone surprise. Surprise ni kitu ambacho hujakiona. Huwezi kusema surprise kitu ushakiona. Sasa unasema kuna utambulisho, unaenda kumtambulisha nani? Wao siku hiyo wamewaita leo, wao wacheze mechi wapigwe waondoke basi. Lakini swala la kusema pale kutakuwa na utambulisho hakuna. Unamtambulisha mchezaji gani hujamuona? Wale wa msimu uliopita wote mliwaona. Au mliwasajili kutoka vilabu vingine, wote wameonekana kule. Wote, hakuna hata huyu asionekana, wote wameonekana. Sasa unaenda kumtambulisha nani ambaye hujamuona? Kwa hiyo hakuna cha ajabu, hakuna jipya. Wote wamekuwa wanashanipigia simu, sasa hatuwezi kuja, tuwasubiri tarehe 8. Tuje kukutana na mnyama kwenye sikukuu yenu basi, kwa sababu tarehe 8 ndio sikukuu ya Simba.
Watu wa mikono wamegoma,
Wamegoma kuja, mimi nao na wadau kibao kule shanipigia simu.
mashabiki wa Yanga.
Nao kibao kule wadau wangu. Wameniambia sasa hatuwezi kuja kwenye bonanza hilo. Yaani sasa tuje kusherehekea muziki, yani tuje kucheza Mr. Misondo. Wazee wa makoti, wazee wa makoti hata huku wapo.
Kwa Harmonize, hujaona Harmonize?
Harmonize kafanya nini? Harmonize anatembea na mabodyguard 15. Harmonize unajua katokea hapa kama ulikuwa hujui. Harmonize unamuona wewe katokea mtaa huu. Yaani alivyokuwa maarufu ndio hapa kaondoka jumla, lakini Harmonize katokea hapa ABC.
Sasa ndio mashabiki wa Yanga wataenda kwa Mkapa sababu Harmonize pia yupo.
Sasa Harmonize kwani mgeni anajipya? Ana nyimbo gani itawasisimua watu watoke mikoani kuja kumwangalia Harmonize? Yaani wao lengo lao sio kufuata muziki. Wao wanakuja kuangalia wachezaji wao wapya. Sasa wapya washawaona South Africa. Wamecheza dakika mia ngapi kule? 180 kule. Ha? Sio wamecheza kule. Sasa wanashangaa kitu gani? Vyote washaviona. Boka ndo alikuwa labda mgeni kwao kwa sababu katoka taifa la mbali. Hajamuona. Baraka alicheza hapa amemuona. Dobe kacheza hapa amemuona. Nani mgeni? Sasa yule Boka ndo kachanika kule kule. Kazi yana mpaka msimu ujao. Sasa mtu ananiambia siku ya tarehe 4 anakuja kufuata nini? Kwa tarehe 4 tunaenda sisi uwanjani. Mbona muda mrefu nishasema tarehe 4 tunaenda sisi. Yaani hapa ndo unaona utofauti wa maji na maziwa. Sawa eh? Au mafuta na maji pia. Ndio unaona hapa maji yanakaa peke yake na mafuta yanakaa peke yake. Sasa ndio wa kwanza kuanzisha haya matamasha, na tunajua kwa nini tumeanzisha tamasha. Tamasha sisi Simba tumeanzisha kwa sababu ya kusherehekea sikukuu yetu.
Sikukuu huwezi kuisherehekea kiuniuni tu. Yaani umeandaa mchele wako wa sikukuu na ula siku mbili kabla sikukuu. Alafu baadaye tena siku ya sikukuu unakula ugali. Alafu unatangaza wewe unakula sikukuu. Sikukuu bado. Kwa hiyo mchele wako uandae, nguo zako ziandae, siku ya siku unavaa suti yako safi, unakula sikukuu vizuri. Lakini wao tena sikukuu ishaisha, wamefanya South Africa. Hapo wanaenda kwenye mechi tu.
Wanasema nilikuwa nasikia taarifa wakwambia mpaka sasa hivi uwanja wa Mkapa kuelekea siku ya wananchi ipo nusu, yani tayari wananchi wameshanua mpaka nusu pale. Kwa hiyo kwa hizo siku zilizobakia ngome itakuwa full house kama ilivyokuwa kwenu Simba Sports.
Nusu tiketi.
Yaani wameshanunua nusu, 50% tayari zimeshauzwa.
Mimi nakwambiaje, katika 100% ya tiketi washanunua 5% tu. Mimi data sina nazo, mimi nadanganywa. Dunia kama kijiji iko hapa. Wewe unadanganywa nini wakati dunia iko kiganjani? Hao yani binafsi wanaongopea tu mashabiki wao. Lakini mimi niwaambie tu ukweli. Mpaka sasa tiketi zilizonunuliwa ni 5%.
Kwa hiyo tunasema kwamba kwa Mkapa hawatajaza.
Ule uwanja utakuwa na watu 20 tu. Kama siku ya finali pale, ile siku ya wakabidhi wa ubingwa pale wa 30. Sasa nilikuwepo brother. Kiingilio 1000, viongozi wao wamenunua shilingi 4000 kila tiketi ya mwanachama na mshabiki mmoja. Buku tu watu wameshindwa kujaza uwanja. Wamewekea kiingilio 5000, 10,000, 20,000, 30,000 mpaka 150,000. Waje pale kwenye kuangalia Mr. Misondo. Waje kumwangalia Diamond na nyimbo yake mpya hiyo. Waje kufuata nyimbo yake mpya ya Diamond au Harmonize. Hawezi kuja. Mimi jamaa zangu wa mikoani washaniambia. Yaani nilisafiri tarehe 4, alafu niondoke tena mkoani tarehe 8 nirudi. Au nije tarehe 4 nikae hapo hapo siku zote hizo kwa ajili ya Bonanza. Wote watakuja tarehe 8. Yaani wanakuja hapo kwa ajili ya mechi moja tu ya sikukuu ya Simba ya tarehe 8. Sababu 8 ndio sikukuu yetu.
Kwa hiyo sikukuu ni moja tu.
Sikukuu moja tu. Sikukuu ni tarehe 8 ndio watakuja wao, lakini sisi sikukuu yetu inaanzia tarehe 3.
Pamoja na wasemaji wawili, yani Ali Kamwe, Haji Manara, lakini wapi wameshindwa kufua dafu kwa semaji la CAF Ahmed Ally.
Wale hata wangekuwa 10,000 sio wawili tu. Wajiorganize wawe 10,000. Alafu ile mediali semaji la dunia mimi nimeshalipasisha jina, nadhani ulikuwa hapo kwenye drop pale. Lile ni semaji la dunia, lile limepita level za CAF. Lile semaji ambaye halina kona kona, yani semaji limenyooka. Yani lile ni big semaji. Sio visemaji semaji hivyo vinajituma tupata ulo asubuhi vinarudi. Sasa msemaji anakuwa kama yule. Wewe saa 4 usiku umetupa taulo, asubuhi umerudi. Yaani wewe blaza mke wako umemwacha saa 8 usiku, asubuhi unamrejea. Sasa ulimwachia nini? Yaani usiku saa 8 umempa talaka, asubuhi unamrejea mke wako. Sasa kwa nini ulimpa talaka? Sio ilikuwa matatizo madogo tu, ungepiga moyo konde, mngeongea angeisha, mngeelewana. Sasa umempa talaka afu asubuhi unamrudia. Hamna kuacha kama hivyo. Yaani ni uhuni tu unaofanyika pale. Wewe Manara karudi, nani kamrudisha? Katoka kwenye kifungo. Kamaliza kifungo, viongozi itakuwa watoe taarifa. Jamani, huyu alitoka kwenye kifungo, hatukuwa naye kwenye majukumu yetu ya kikazi ya kifamilia yetu Young Africans. Sasa sasa amerejea, anarudi kwenye nazifa yake. Hakuna kiongozi hata huyu anatoa ripoti hiyo. Kajirudisha mwenyewe kama Bareke alivyojitambulisha mwenyewe kule South Africa. Hao alitambulishwa. Kwa hiyo na huyu vile vile kajirudisha mwenyewe na anaitisha press, anazungumzia mechi ya tarehe 4 tutafanya makubwa sana. Umeona bwana? Utambulisho utakuwa wa hali ya juu. Unamtambulisha nani na wewe kurudisha nani? Yaani uhuni unaendelea tu pale ndani. Yaani hiki ni kikundi fulani kipo kwenye mpira, lakini ni kikundi cha wauni.
Ukimwangalia Manara, unamwona ni Manara yule ambaye alikuwa Simba Sports Club ama sasa hivi unaona kama kuna utofauti fulani Manara huyu wa Yanga.
Kuna utofauti wa 99.9%, imebaki pointi moja tu ndio alikuwa naye kule. Alikuwa huku alikuwa ni mtu giant sana, ndio maana alikuwa na wadhamini kutoka mbali, kutoka watangazaji mpaka La Liga. Sasa hivi La Liga nao wale Dela Boss nao anatangaza nini kule? Yaani uko bwawani kule unamtangaza nani anakuona? Kule mpaka saa 8 usiku hakuna mtu. Ukienda asubuhi unakuta mtu mmoja mmoja tu. Sasa kuna nini? Umeona? Unakuta mtu mmoja mmoja, hakuna jipya kule. Kwa hiyo kule alikoenda kaenda kuharibu maisha yake. Na maisha yake tayari yashapotea.
Kivipi amepotea?
Sasa Manara sio yule. Manara kashapoteza dira. Manara wakati kabla kifungo chake hakijaisha, sasa taarifa zake tunazo. Alikuwa anaomba kwa tajiri kila siku arudishwe Simba. Kila siku anapiga simu arudishwe Simba.
Nani?
Basi nakupanga kama Bareke alivyokuwa anaomba Simba amchukue, arudi tena kwenye msimu huu. Hata tukamwambia muda wa veterani umeisha. Mlango umeshafungwa saizi.
Kwa Manara alikuwa anapiga simu kwa tajiri arudishwe Simba.
Katafute njia. Alikuwa anaomba usiku wa manane, kila siku anapiga simu, tajiri nirudishe. Akamwambia hapa huwezi kurudi. Wewe ulihukumiwa hapa na Babla kwamba ulikuwa unaenda kwa injinia, ulikataa kata kata. Ulitoa viapo vyote kwa Mwenyezi Mungu, lakini mwisho wa picha ulivyoachwa na Simba umeenda kule kule. Je, unataka kutuambia kwamba ulidanganywa au ulikuwa sahihi? Huwezi kurudi Simba. Wewe katafute vichaka vingine vinavyofanana na Simba, unaweza kukupa kazi, lakini sio Simba Sports. Lakini alikuwa anaomba kurudi. Hali mbaya kule blaza. Si hapa anatamba hapa, kaenda Wasafi juzi kati katamba sana kwamba tarehe 8 itakuwa siku ya balaa, wana Simba watakula nyingi sana. Ila na wabipu waje ili sisi tuwapasue vizuri. Yule si Simba mwenzetu. Yaani yule anawaita na sisi tunaomba endelee kuwaita hivyo hivyo. Awahamasishe waje tuwabutue vizuri. Sababu sisi tunataka hela.
Umeona bwana? Sasa mashindano tulikuwa tupate chochote, lakini sasa hivi tunapata na sisi maji ya kunywa. Hela inaenda kuchangia watu wenye uhitaji muhimu na sisi tunapata maji ya kunywa. Kwa hiyo tunaomba wajaze ule uwanja, ingie ile pesa ili tupate gawio mule sisi. Wasipokuja sasa hela yote sitaenda kwa watoto yatima huko. Kwa hiyo mimi naomba waje. Abusti hivyo hivyo. Aje na huyo aliyotupata ule niliomba dua, arudi, lakini Mwenyezi Mungu kanisikiliza, karudi. Nilimwambia mzee Manara, mzee Sunday Manara, amwandalie chumba chake mwanae. Hata kama ana mdogo wake kule amfanyie usafi, apige deki. Mwanae saa 2 usiku baada ya mechi kuisha, atampokea pale na mabegi yake. Na mzee nani, mzee Kamwe, ampokee mwanae. Yaani hao wote tukimaliza game tu, kila mmoja anatafuta njia yake. Huyu anaenda Mbagala, huyu anaenda Gongo la Mboto.
Tarehe 8 hiyo.
Tarehe 8 mmoja ataenda Mbagala, mmoja ataenda Gongo la Mboto. Engineer ataenda Masaki. Yaani kila mmoja atachukua njia yake katika watu hao watatu.
Watakusema mechi ya tarehe 8 itakuwa mechi ya kuwatimua watu sasa tarehe
Habaki hata mtu hapo. Wanatimuka wote wale. Unaona wewe Magoma ndo anapewa funguo yake siku hiyo.
8.
Mzee Magoma ndio siku anapewa funguo yake. Tulimwambia tumemkaribisha tarehe 3 kwenye Simba Day. Tarehe 8 tushamwambia funguo yako unapewa.
Mgeni rasmi.
Hautumii hata nguvu wewe. Mgeni rasmi ni mzee Magoma. Na tumemwambia funguo yako wewe pale usitumie nguvu. Tumia akili tu. Funguo unaipata. Njoo Simba hapa. Kwa hiyo tarehe 8 funguo yake anapewa kila hisi. Wenyewe watamuita funguo hii hapa tena hawamkabidhi, wanamrushia. Huku anakimbia. Anachukua funguo mzee anaenda kufungua ofisi pale. Wanaharibu timu. Waachie wenyewe timu yao waiendeshe. Sio wanakuja kuleta uni uni kwenye hizi timu hizi. Kwa hiyo tarehe 8 tumekuambia tumewaandalia dozi ya kutosha. Wao sasa tunajua mbinu zao, washajipanga kwenye ushirikina. Sawa eh? Ule mzee Mpili alikesha pale airport pale majuzi. Wewe mzee kama yule kukaa kusubiri kupokea timu kutoka Ikwiriri akapokea timu pale.
Sasa wachezaji wao
Kwani ngoja hapa kuna wazee wangapi wapo Dar es Salaam? Kwa nini wasikeshe pale kupokea timu aje kukesha yeye? Yeye kama nani? Kutoka Ikwiriri huko. Maana yake akwenda kukesha kupokea timu. Pale ameenda kwenye ushirikina. Ameenda kuwategea Simba sababu amejua Simba siku ya pili wanarudi. Wao ndio maana wakaamua kurudi usiku. Wewe mmebeba ubingwa. Mnarudi usiku wakati mna ubingwa. Rudini mapema. Usiku wa nini sasa? Yeye kaenda pale, sasa tunajua alichokifuata pale. Sasa miba yake sasa tushategua pale. Kwa hiyo nimwambie tu hiyo miba wanajifanya kuitega tega, watege huko huko, lakini tukutane pale Benjamin Mkapa. Ndio watatujua sasa.
shughuli itakuwa imeishia hapo.
Shughuli inaishia pale. Kwa tukutane pale Benjamin Mkapa tumalize ile shughuli yao. Hatuwezi kuwaacha sisi. Hatuwezi kupigwa nje ndani alafu tukubali tena msimu tupigwe. Kama msimu uliopita tulivyoanzia kwenye ngao na msimu tunaanzia pale pale.